Penzi linanitesa, linanipa mashaka.
Kuna mtu ameniletea taarifa, amemwona mke wangu uchochoroni akiwa anakula romance.
Kaka akijua shemeji tambua anaweza kuniua. Nimezama penzini na ujanja sina tena, macho yangu siamini, shemeji kanogewa noma. Penzi la mke wa kaka, penzi linanitesa, linanipa mashaka.
Unajua hili jambo lako linanitatiza sana, kwa sababu kama kaka tayari ameshapata taarifa, bila shaka ameanza kumtafuta mbaya wake, na nadhani unamjua vizuri tu akili zake zilivyo. Mimi nikuombe tu kitu kimoja, Masatu, ili tusilete machafuko kwenye familia yetu, tusije tukasababisha mambo yakawa makubwa na kujitia aibu. Naomba uachane na shemeji yako haraka iwezekanavyo.
Daisha, hata mimi natamani iwe hivyo, lakini kuna ugumu kutoka kwa shemeji.
Hivi unajisikia vizuri unachokiongea au? Kuna ugumu? Huo ugumu unatokea wapi? Wakati nimeshakwambia kabisa kwamba upo hatarini. Nakwambia uachane na shemeji yako, unaniambia kuna ugumu. Ni mke wako wa ndoa yule mpaka useme kuna ugumu. Wewe vipi wewe? Hivi una akili timamu kweli wewe? Haya, ugumu gani huo ambao shemeji yako anauleta?
Kuna muda yapaswa tuyasadiki maneno ya wahenga. Husema kuwa wasiwasi ndio akili, na hichi ndicho kinachoenda kunikuta mimi. Nimeamua kukutafuta wewe kwa sababu nina imani unaweza kunisaidia. Najua you know ni jinsi gani mke anauma, inaniumiza sana mpaka nimeamua kukutafuta wewe. Kuna jambo naomba unisaidie.
Jambo lipi brother?
Sikiliza dada, mimi najua huwezi kunielewa. Hem, tuachane na hilo. Kuna kitu nilikuwa nahitaji unisaidie. Unaweza kuniambia kwamba yule ulomuona siku ile pale ambaye alituona mimi na shemeji kisha akatoka na kimbia ni nani? Unamfahamu?
Sidhani kama namfahamu. Maana mimi nilichojua kukifanya pale ni kukimbilia tu ile sehemu ambayo alikuwa ametokea. Ndio nakuja na wakuta nyie, lakini yeye wala sikumzingatia. Kwa hiyo sina uhakika, huenda nikawa namfahamu ama la.
Naona dunia inaniangukia, unifunike nisione nuru tena.
Sawa.
Kaka akijua kila kitu hatonipenda tena.
Wewe unaondoka kabisa?
Moyo unaumia, nafsi inachukia, shemeji unafurahia.
Huyu vipi huyu? Anajitafutia kufa huyu, bila shaka.
Majuto ni mjukuu, lengo hatujafanikiwa.
Nitafurahi sana kama utanisaidia.
Bwana usijali.
Sawa.
Tamika, wewe umefuata nini tena hapa?
Analia. Uko serious kabisa? Unaniuliza mimi hapa nimejia nini? Si ndio? Ina maana wewe hujui nini kimenileta hapa?
Naelewa, lakini Tamika unajua kabisa situation tunayopitia sasa hivi. Unaelewa kila kitu. Eh? Sasa hivi mimi kichwa changu hakiko sawa Tamika, nahisi kama dunia yote nataka kuniangukia. Ilitakiwa uondoke, ondoka, rudi nyumbani kwako bwana.
Sasa basi, naomba funguo niende ndani. Naomba funguo niingie ndani. Usinichoshe.
Nimezama penzini na ujanja sina tena, macho yangu siamini, shemeji kanogewa noma, penzi la mke wa kaka, penzi linanitesa, linanipa mashaka.
Twende sasa.
Penzi la mke wa kaka, penzi linanitesa, linanipa mashaka. Naona dunia inaniangukia, unifunike nisione nuru tena. Kaka atajua kila kitu, hatonipenda tena. Moyo unaumia.
Vipi kaka, kwema?
Ni kwema.
Mbona kama mlango umefungwa? Ina maana na wewe ndio umefika sasa hivi?
Nimekaa hapa zaidi ya lisali moja sasa. Nimerudi sijamkuta na sijui ameenda wapi. Napiga simu zangu hapokei na hata SMS hajibu. Inanipa maswali mengi sana, nashindwa kujua, sijui yuko wapi.
Sasa atakuwa ameenda wapi?
Sijajua, labda ujaribu kumpigia wewe, pengine anaweza akapokea.
Ngoja tujaribu. Sasa kwa nini unapokea simu zako?
Nimeenjoy sana na penzi lako. Natamani niwe nalipata kila siku. Wifi amepiga.
Mpokee. Mpokee.
Halo.
Halo Ifi. Vipi, kwema?
Kwema, za kwako?
Poa, uko wapi? Mbona nimekuja hapa nyumbani kwako sijakukuta?
Niko njiani. Natokea sokoni, nafika hapo sasa hivi.
Basi sawa, mimi niko hapa nyumbani kwako nakusubiria.
Haya, hakuna shida.
Mbona mimi kanipokelea? Kaka, labda hujampigia.
Amekwambia yuko wapi?
Kasema anatokea sokoni anakuja huko.
Inanitia wasiwasi sana, kwa sababu nimemsubiri muda mrefu. Hata kama ni huko sokoni, isingechukua muda wote huo.
Kaka na wewe una wivu. So umesikia kabisa ananiambia hapo kwamba anatokea sokoni anarudi huko. Hebu usiwe hivyo bwana, punguza wivu na wewe.
Wewe endelea kumsubiri, mimi wacha niondoke, maana hasira nilizonazo naweza fanya kitu chochote.
Kuna nini tena?
Acha niwe nyumbani.
Tamika wifi yangu, kilichonileta hapa ni kitu kimoja tu, kwa kuhusiana na swala lako wewe na Masatu. Mpaka muda huu tayari najua kila kitu kinachoendelea baina yenu, na bila shaka hata mume wako mpaka sasa hivi atakuwa anafahamu kila kitu. Hakuna hata haja ya kushtuka, ila tu mimi namjua vizuri sana kakaangu, namjua vizuri na akili yake naifahamu vizuri tu. Yaani endapo atagundua ni mwanaume gani anajihusisha kimapenzi na wewe, bila shaka na mimi nataenda kumfanya kitu kibaya mno. Yaani lazima ataenda kumdhuru. Kwa hiyo basi nimeongea na mwenzio Masatu na nikamshauri kwamba achane na wewe. Ameniambia kwamba hicho kitu ni kitu ambacho hakiwezekani kamwe, na sababu ya kushindikana kwake ni wewe. Sasa basi, naomba uniambie ni sababu gani hiyo ambayo inapelekea wewe ushindwe kuachana na shemeji yako?
Ni kweli wifi, kama alivyokuelezea Masatu, nina sababu kuu mbili, ila sitakuambia zote, hiyo nyingine ni siri. Iko hivi, mimi siwezi kuachana na shemeji yangu kwa sababu nimenogewa na penzi lake.
Jambo lofanya nikufuate hapa ni kuhusiana na shemeji yako. Shemeji yako anamchiti kaka yako.
Moyoni nina majeraha, mapenzi yameondoa utu, maumivu na majuto huja baada maisha ya furaha kupita.
Hebu ngoja kwanza Diki. Unaweza ukaniambia ni nani huyo ambaye anatembea na shemeji yangu?
Ah, hapana. Nimejaribu kufanya upelelezi wangu, uchunguzi wangu, nimeshindwa kumgundua. Lakini nipo katika mbinu za kumjua huyo mwanaume ni nani, kwa sababu hizi taarifa hata kakako pia nimemfikishia.
Hivi wewe Diki, wewe una akili kweli? Eh? Wewe jambo ndo umeligundua kwanza, alafu ghafla unaenda tena unamwambia kaka. Wewe unajua matatizo ya kaka? Hili jambo wewe wala hata hukupaswa kumwambia kaka mapema hivyo. Hili jambo litakiwa uniambie mimi, kisha mimi ni dili nalo. Sasa kwa nini umemwambia kaka?
Jambo usilolijua, mimi nafanya research. Sawa eh? Ya kumgundua huyo mwanaume. Nikishafanya research nitakuja kukwambia, au huenda maana ya kukuja kukwambia wewe, unaweza wewe ukamjua huyo mwanaume ukampa taarifa kakako, au mimi nikamgundua nikaja kukupa taarifa wewe au kakako. Kosa langu lipi sasa?
Na kama unavyojua wifi yangu, sisi wanawake huwa tukilamba asali tunataka tuchunge na mzinga. Kwa hiyo mimi kuachana na Masatu itakuwa ngumu kidogo. Na hiyo nyingine acha ibaki siri kama nilivyokuambia.
Hivi unajisikia vizuri unachokitamka? Unajisikia vizuri unachokiongea wewe? Tamika, ni kweli wifi yangu nilikuwa nakupenda sana. Nilikuwa nakupenda nakupenda mpaka nakupenda tena. Lakini kwenye huu upuuzi siwezi kukuchekea.
Hivi wewe, ina maana hujui kama hao wawili ni ndugu? Mbona unakuwa muuaji wewe? Eh? Kwa hiyo unataka familia yangu iharibike, si ndio? Yaani unataka mwisho wa siku mume wako aje agundue mdogo wake ndo anadate na wewe, aje amuue, si ndio? Unataka ndugu wawili waje wauane? Hebu sawa wifi yangu. Naomba uniambie hiyo sababu ya pili ambayo inakufanya wewe ushindwe kuachana na shemeji yako ni ipi? Au ina maana hata mimi sipaswi kuijua?
Kwani wewe hujui maana ya siri? Yaani hata wewe pia hutakiwi kuijua. Ni baina yangu mimi na Masaki.
Nimezama penzini na ujanja sina tena, macho yangu siamini.
Nisikilize vizuri. Hili jambo liloliongea hapa ni jambo zito sana. Jambo linalohusu mke wa mtu ni jambo kubwa sana Diki. Iko hivi, kuanzia leo nahitaji ukae pembeni na hii game. Acha, usiliingilie, niachie mimi. Nitamtafuta huyu anayetembea na mke wa kakaangu.
Sasa mimi nitaachana vipi na hili swala? Wewe inatakiwa ushirikiane na mimi ili tumjue huyo fisadi, huyo mtu mbaya ambaye anatembea na shemeji yako. Na naamini nikishampata kakako ataniamini sasa hivi. Hey, mimi nataka nimkamate.
Diki, usichokielewa ni kipi? Nimesema hivi, kaa mbali na hili swala. Niachie mimi. Kaa mbali na hili swala, niachie mimi. Mimi nitamtafuta huyu anayetembea na mke wa kakaangu. Nitamtafuta mimi na sio wewe.
Eti anaondoka. Sawa, tutaona. Mimi naona nikamkamata mwizi mapema.
Moyoni nina majeraha, mapenzi yameondoa utu.